Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ya maashara almuslimin, enyi kongamano la Waislamu, la salata liman la yuqimu sulbahu fi rukui wasujudi, hana swala yule ambaye hakusimamisha mgongo wake katika kurukui na kusujudi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatoa msisitizo wa mtu kufanya utulivu katika matendo ya swala. Kuna baadhi ya watu ambao pale wanapokuwa wanarukuu na kusujudi, watu hawa hawana utulivu. Utamwona mtu Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar, basi mtu anakuwa hana utulivu, hana tumanina, na haya ni makosa na huku ni kuiharibu swala yako. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema hana swala yule ambaye hakusimamisha mgongo wake katika rukui na kusujudi, maanake mtu awe amepata utulivu. Unaporukuu kisha ukarudi ukasimama, hakikisha umesimama kwa umakinifu, umesimama samiallahu liman hamida, umetulia. Kisha unaposujudi hali kadhalika, nenda katika sijda kwa umakini, na unaporudi ukakaa katika kikao cha sijda, basi ukae Allahu akbar, Rabbi ighfirli warhamni warzuqni wajburni, kwa makini, kwa sababu unapokuwa katika ibada ya swala ni mazungumzo direct baina yako wewe na Mola wako. Kuwa makini, kuwa na utulivu kuliko sehemu yoyote ya maisha yako unayoishi katika dunia hii. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe umakini, utulivu na khushui katika ibada yetu ya swala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.